Kwingineko, waziri wa usalama ndani Joseph Nkaiserry amemshutumu rais wa Marekani Barack Obama kwa kuzungumzia swala la ufisadi kati ya maafisa wa polisi humu nchini. Nkaiserry amesema haya alipokuwa akizindua jopo kazi la kuwachunguza na vile vile kuwachunguza baadhi ya utengenezaji au viwanda vya pombe kubaini wale walio halali na wale ambao sio halali. Nkaiserry amewaomba wamiliki wa viwanda bandia vya pombe na ambavyo vimedaiwa kutoa hongo kwa maafisa wa polisi kujitokeza na kuripoti visa hivyo kwa jopo kazi hilo.
Vita dhidi ya pombe haramu vilitekelezwa na kila kiongozi pamoja na wananchi wakiwa na nia ya kupunguza idadi ya vifo vinavyosababishwa na vinywaji hivyo. Ni kutokana na operesheni hiyo ambapo baadhi ya kampuni zilifungwa ili angalau zisiendeleze shughuli za kutengeneza pombe zisizofaa. Na sasa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaiserry ameunda jopo kazi kufanya utafiti wa kampuni ambazo ni halali na zinaweza kuendeleza kutengeneza pombe.
We wanted to get the report. We wanted to know who the manufacturers are. We wanted to know the legal manufacturers, not those ones who are doing the right things, because a lot of people have come out and said the government has targeted people who are running legal business.
Nkaiserry amesuta matamshi ya rais wa Marekani kuwa kuna ufisadi katika kitengo cha polisi hapa nchini, akikanusha madai kuwa kuna maafisa ambao wanapokea hongo kutoka kwa baadhi ya watengenezaji wa pombe haramu.
It is a shame, and I want this emphasis, a shame for a foreign president to come and talk of corruption within our police. And we know, and this is why we are forming this task force. We know there have been complaints that some of our police officers are receiving protection money from these illegal manufacturers.
Nkaiserry ameomba wamiliki wa viwanda bandia vya pombe na ambavyo vimedaiwa kutoa hongo kwa polisi kujitokeza na kuripoti visa hivyo kwa jopo kazi hilo ili kukabiliana na madai hayo ya ufisadi.
It's for them also to come out and, if possible, report some of these officers who could be giving a very bad name for the police service.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.